Tamuomba Padre Njoroge aje atusomee wasifu wa mzee wetu. Baba Njoroge, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Historia fupi ya Padre Luciano Scaccia IMC. Padre Luciano Scaccia alizaliwa tarehe 3 mwezi Disemba mwaka wa 1943 huko Frosinone, Italia. Wazazi wake ni Christopher Scaccia na Crescenzi Mariana. Aliweka nadhiri za kwanza tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 1966 katika nyumba ya wamisionari wa Consolata Bedizzole nchini humo. Aliweka nadhiri za daima mahali hapo hapo tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka wa 1969. Alipewa ushemasi na Askofu Marafini mwaka wa 1969 mwezi Juni tarehe 22. Askofu huyo huyo mwaka huo huo akampatia daraja takatifu la upadre tarehe 20 ya Disemba. Padre Scaccia alitumwa kufanya kazi Roma kuanzia mwaka wa 1970 hadi mwaka wa 1972, na mwaka uliofuata alitumwa Tanzania ambapo alianza kwa kujifunza lugha ya Kiswahili kule Kipalapala, Tabora. Baada ya hapo alitumwa kama paroko msaidizi katika parokia ya Kipengere, Jimbo Katoliki la Njombe, kati ya mwaka 1973 hadi mwaka wa 1975. Mwaka huo huo hadi mwaka wa 1976 akawa paroko msaidizi wa Igwachanya, Jimbo Katoliki la Njombe. Mwaka 1976 Padre Scaccia akawa paroko msaidizi wa Matamba, Jimbo Katoliki Njombe, na mwaka uliofuata akarudi tena kuwa paroko msaidizi wa parokia ya Igwachanya. Mwaka wa 1978 Kasisi Scaccia alitumwa Marekani alikofanya kazi ya uhamasishaji wa kimisionari katika vituo vya wamisionari wa Consolata vya Buffalo, Grand Rapids na Somerset hadi mwaka wa 1981. Baadaye misionari huyu Padre Luciano alitumwa tena Tanzania, akawa paroko msaidizi wa parokia ya Nyabula, Jimbo Katoliki la Iringa mwaka wa 1981. Kati ya mwaka wa 1981 hadi 1986 akawa paroko wa parokia hiyo hiyo Nyabula, Jimbo Katoliki la Iringa. Baadaye alitumwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akawa paroko wa parokia ya Ubungo Msewe kuanzia mwaka wa 1986 hadi mwaka wa 1996. Akiwa Ubungo Msewe alisaidia kuanzishwa kwa parokia nyingi zikiwemo Mavurunza ambazo nazo zilizaa parokia zingine ikiwemo parokia ya Matosa.
Tunaweza kusema kwa haki kabisa kwamba Baba Scaccia ni muasisi wa parokia ya Matosa na ametaka aende kwa Baba akitokea parokia hii. Na ikumbukwe kuwa tangu mwaka wa 1990 hadi 1996 alikuwa ameteuliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kufanya kazi katika mahakama ya kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Padre Luciano alitumwa parokia ya Madibira, Jimbo Katoliki la Iringa, alikohudumu kwa mwaka mmoja hadi mwaka wa 1997 alipotumwa kuwa paroko wa parokia ya Kigamboni hadi mwaka wa 2008. Baba Luciano alikuwa paroko wa kwanza huko Kimbiji, parokia iliyokuwa imefunguliwa kuanzia mwaka wa 2008, akahudumu hadi mwaka wa 2018. Mwaka wa 2018, kwa kuzingatia utaratibu uliopangwa na sheria za kanisa, Padre Luciano aliomba aweze kutoka nje ya shirika la wamisionari wa Consolata ili kupata uzoefu tofauti wa kichungaji na kiimani. Akawa paroko wa parokia ya Matosa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mahali alipohudumu hadi Mungu alipomuita kwake tarehe 6 Januari mwaka wa 2023. Je, tunamkumbuka Padre Scaccia kwa mambo gani? Ni tunu gani katuachia? Padre Scaccia ametuachia mambo mengi sana na hatuwezi kuyaandika yote hapa. Urithi mkubwa aliotuachia Baba Luciano ni kanda mbili zake. Mwondoko wake wa kanda mbili zake zilibeba ujumbe mzito, na ni kweli kabisa kwamba amekufa akiwa ametoa kila kitu kwa ajili ya misioni na watu wake. Je, tutamkumbukaje mzee Luciano, mzee wa masharubu na kanda mbili zake? Kwanza, Padre Luciano alikuwa padre mchapakazi. Kwa wengi wetu haikuwa rahisi kumkuta Padre Scaccia akiwa amekaa bure bila kazi yoyote. Mahali popote alipokuwa alijaribu kupabadilisha na kupaboresha ili mazingira yawe rafiki zaidi kwa binadamu yeyote, kwa sababu Kristu alikuja kutupa ukombozi wa mwili na roho. Padre Luciano katika kufanya kazi alipenda viwango vya juu na utaalamu, na ndiyo maana mpaka leo kazi zake zote zinaakisi viwango. Katika kuboresha mahusiano ya kazi, alijitahidi sana kujua mila na desturi za Kiafrika. Uzuri wa Kiswahili alichokiongea kinaashiria upendo kwa watu na mazingira yao. La pili, Padre Luciano alikuwa padre mtetezi wa haki, mpenda ukweli na msema ukweli. Ni kweli kwamba unaweza ukashindwa kukubaliana na Padre Scaccia muda wote katika mambo yote, lakini yeye alikuwa na tabia ya kusema lile litokalo moyoni mwake bila kinyongo. Alizoea kutetea ukweli na kuongea bila kuogopa kuhusu kile anachokiamini. Hili jambo sio rahisi kwa wote, na wakati mwingine lilimuingiza matatani ama kuamsha vionjo tofauti, lakini yeye alijitahidi kusema wazi kile alichokiamini.
Hata katika utendaji wa kazi na mambo ya uchumi, alisisitiza sana uwazi. Alitaka mambo ya mahesabu na pesa yawe wazi ili watu waweze kujua wanachotoa kinakwenda wapi na kwa nini. Mafanikio ya misioni nyingi yalitokana na tabia yake ya kumtegemea Mungu na kufuatilia uwazi wa mambo ya uchumi na pesa. Kwa mantiki hiyo, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Padre Scaccia asingekupenda kama wewe ni mzembe, mlevi, muongo ama dumila kuwili. La tatu, Padre Luciano alikuwa padre mkarimu. Padre Scaccia alikuwa mtu mkarimu sana. Unapokuwa unakwenda kumtembelea, alijitahidi kukupa kitu kilicho bora, na kama hakikuwa tayari, yeye mwenyewe alikwenda jikoni kuandaa, maana alikuwa pia mpishi mzuri. Ukarimu huu aliuelekeza kwa yeyote yule, awe mkubwa ama mdogo. Na kuna watu wengi ambao kimya kimya alikuwa amewafanyia mambo kama ya kuwasomesha, kuwalipia ada, kuwalipia matibabu na kadhalika. Siku zote Padre Luciano alikuwa tayari kusikiliza matakwa ya shirika. Katika jambo ambalo wengi hawajui ni kwamba kila baada ya miaka 10 Padre Scaccia alijiweka mikononi mwa wakubwa wake akiwa tayari kuondoka mahali alipokuwa anafanya kazi endapo kulikuwa na mahitaji. Jambo hili sio rahisi kwa watu wengi. La tano ni kwamba Padre Luciano alikuwa padre wa sala na asiye na makuu, padre mpenda kanda mbili. Padre Scaccia alikuwa misionari mvumilivu na mwenye uwezo wa kupambana na mazingira magumu. Padre wetu ametuachia mambo mengi ikiwemo kusisitiza maisha ya sala na kuishi maisha ya kawaida, maisha yanayotusogeza kwa watu. Wengi wetu bado tunatafakari na kujiuliza ni kwa nini Padre Scaccia alikuwa anavaa kanda mbili kila siku. Je, wana Matosa walishindwa kumnunulia viatu? Nafikiri alikuwa na nia ya kusema kila mara, make it simple. Maana yake tuishi maisha rahisi. Tusihangaike na mambo ya nje, tuishi maisha ya ndani, maisha ambayo sasa anaendelea kuyaishi miongoni mwetu. Baba Scaccia, tunakushukuru kwa maisha uliyoyaishi ukiwa pamoja nasi. Tutaendelea kukumbuka kwa upendo na kuyaenzi uliyoyatenda kwa upendo mkubwa. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Umpe Bwana raha ya milele. Padre Luciano, kwa rehema ya Mungu apumzike kwa amani.
Tunakushukuru sana Baba Njoroge kwa kutupatia wasifu wa mpendwa wetu.